Mimi ni mwizi, nimeingia Uhuru Park na nimevunja Dedan Kimathi. Nilikuwa naenda kuipima Kenya, naomba mnisamee.
Nani wewe unaiba hapa mara ngapi?
Nilikuwa na chemba, sijawahi iba tena kitu kingine hapa.
Hii kitu yote Dedan Kimathi.
Peke yake.
Unajua ni pesa ngapi Dedan Kimathi?
Sijui mkubwa, sijui.
Unajua kutengeneza hii kitu ni pesa ngapi? Ulikuwa unaenda kupima pesa ngapi?
Hata ingetoka pesa mingi mkubwa,
Ingetoka pesa ngapi?
ingetoka kama kilo 5.
Kilo 5 ni pesa ngapi?
Kilo 5 ni 50.
250. Unajua bei ya hii kitu? Unajua kutengeneza hii kitu mzima ni pesa ngapi?
Hapana mkubwa,
Uko na akili mzuri wewe?
naomba unisamee. Nilikuwa naokota tu nini machupa, ndio nikapatana naye, akili yangu mbaya ndio ikaniambia.
Akili yako mbaya. Wewe uko na akili mbaya?
Hapana,
Hii kitu yote.
nilikuwa
Hebu fungua hii gunia.
na chemba, hata hizo vitu zingine ni maboksi.
Hizi chuma ni za nini?
Hizo nini za hii
Aya, na hii rungu. Hii rungu, hebu weka hapa chini. Weka hiyo chini hapo.
Hapa yapigwi.
Hii rungu unafanya naye nini?
Shika hiyo rungu
Hiyo rungu unafanya naye nini?
hii rungu tunasaidiananga kunini.
Eh.
Yenye nikichemba usiku kuna vijana tunachokozananga nao. So nikiwa natembea naye wakiniona hawezi ni
Aweze kukaribia. Wanajuaje uko na rungu? Unabeba kwa gunia?
tembea tu hivi kwa mkono, sibebangi kwa gunia, naitembeza tu kwa si ya kupiga, lakini ya kukaa tu nayo kuenda mtu
Si ya kupiga watu. Sasa wewe sikia. Tunakuhand over kwa polisi na kuanzia leo usiwahi onekana kwa hii surrounding ya Uhuru Park, Green Park na Central Park. Umenisikia vizuri?
Nimesikia mkubwa.
Umesikia?
Nimesikia mkubwa.
We guys, Mungu atukumbuke. We guys, we Jehovah atukumbuke guys. For sure this is not a joke. I'm laughing but this is not a laughing matter. So guys, there is this guy mwenye mnaona hapa. Mwenye mnaona ameshika, mnafikiria ni nani? Imagine it's the statue of Dedan Kimathi. Imagine this guy ameshikwa kama ameenda akavujavuja hiyo statue, alafu alikuwa anaenda kuipima. And let me tell you guys, ile umaskini iko hii Kenya, acha tu. Imagine, I hope hata nitawekea hiyo video hapa msikize. Imagine this guy, unajua anasema anaenda kuiuza pesa ngapi? Imagine anaulizwa hii statue unafikiria inaweza utauza pesa ngapi? Anasema kuwa anajua hiyo ni kilo 5, alafu anasema kuwa hizo kilo 5 ni kama 250 Kenya shillings. Hizo ndio pesa tu atapata. Niambie my friend, ule saizi ule jamaa mkipatana naye kona mbaya, kama anachukua hiyo statue, hey, imagine kitu ya serikali, yani kitu imewekwa pale, kitu iko mahali public, Uhuru Park, yani ni kitu watu wamejaa kule. This guy anaenda anaigonga, anaivunja, alafu anaiweka kwa gunia, anaenda kupima. Just imagine. And let me tell you guys, saizi sometimes huwa watu wanasema ati oh, tunamblame Ruto nini, but for sure hii serikali yetu, acha nisiseme ni Ruto, but hii serikali yetu ndio imetufanya tukue hapa. Hao watu wao wananunua magari makubwa, wanakula vizuri, wanaenda vacation Dubai, wherever, US, kila mahali wanaenda vacation. Pesa zingine guys wanachukua wanaenda wanaweka huko nje ya nchi, eh? Pesa zetu, the tax that we pay. Saizi yani taxes zimekuwa juu manze, mtu kama ule hata hiyo 250 yenye manze anasema ataenda apime hiyo kitu akuje nayo 250 itamsaidia nini? Atanunua nini nayo? Ni makaa ya kupikia. Cause tuseme kama ule mtu for example, tuseme anatumia makaa, okay, atanunua makaa, atanunua unga, atanunua mafuta ya kupika, atanunua nyanya, atanunua mboga, atanunua nini na 250? Ha? Na akikula leo, kesho atasaidika aje? Guys, let me tell you, mimi like I have traveled outside the country na nimeenda nchi zingine. Let me tell you, like naendaga na compare vitu venye zina, nikienda Naivas ni compare vitu na outside the country, my friend, unapata vitu zingine zimepita na 300, 400, 500, and I'm like yo, nchi zingine like kitu ya $1 huko unapata hapa Kenya ni like $3. Sasa taxes manzi, aki serikali yetu itupunguzie taxes. Ndio unaona mtu kama Huyu sasa huyu kijana anaenda anachukua ile kitu. Juu ako na shida, juu ako na umaskini, eh? Kazi hakuna. For sure, let me tell you guys, we are struggling. Let me tell you, eh? Saizi mimi the whole day nimeshinda nikifanya kazi. But saizi usiku niko hapa najaribu ni create content at least nipate shilingi 2. Eh? Zenye tu nitapata nashukuru, naambia Mungu asante. Juu ya nini? Eh? Juu saizi life yani imekuwa very very tough. Lazima you have to work hard at least ndio upate unakula na unakunywa na unakaa mahali pazuri. You have to work harder. Hivi venye mnasikianga ati work smart, my friend. Hii Kenya yetu siku hizi labda ujoin forex. Si mnajua forex ni wapi watu siku hizi wana join forex? Hiyo saizi ndio inaweza kuwa ni work smart. Lakini huku kwingine my friend, yani maisha imekuwa ngumu sana, the taxes ziko juu sana. Hiyo sasa hiyo ya nini ya forex watu wanafanya. Unasikia hao vijana wadogo wadogo wamejaa kule forex ndio wanauza sijui simu tu. My friend, eh? Wengine wamejaa kule strip chat, akina Arisha Kanini, akina Warren, akina this guy mwenye anaitwa Baha, eh? Wale vijana ndio saizi wako huko strip chat, wanajiuza, wanauza mili yao. Si ati hakuna kazi, si ati kuna kazi, hakuna kazi ndio wanaenda kule, eh? Hata kazi mtu akifanya the whole day unapata hiyo 200 300, itanunua nini? Utafanya nayo nini? For sure it's the high time our government wafikirie venye hizi taxes watapunguza. Sometimes I feel very sad nikienda kununua vitu alafu sasa naona tax yenye nimelipwa, nasikianga kama nitalia ama nitapiga nduru. Imagine juzi juzi nimeenda kununua vitu za kujenga, okay? Venye nilienda kununua vitu, nilinunua vitu za 50K. Unajua ile 50K hizo vitu yenye nilinunua, the tax ilikuwa around almost 6,000, almost 6,000. Sasa niambie hizo 6,000 zingekuwa na mabati mangapi? Hizo 6,000 zingenisaidia, zingenunua cement mifuko mingapi? Zote serikali yetu inachukua. Niambie hawa watu sasa, kama hiyo ni siku moja nimeenda nimenunua zile vitu, nimekatwa hiyo pesa, mwingine aende anunue mahali pengine, mwingine anunue mahali pengine, hizo pesa zote zinaenda wapi? Hata kama wale wanalipwa like au maseneta, ma MP, yani governor wanalipwa, okay? Lakini sasa guys, it's very sad. It's sad. Yani nchi yetu mahali imefika saa hizi, kukula na kukunywa ni shida. Kama uko mahali unakula na unakunywa, ambia Mungu asante. Unajua mimi, okay, siwezi sema niko ushago, but niko mahali kuzuri, kuna mchanganyikano. Yani unaweza ona kama ni ushago and the other side pia unaweza ona ni kama ni mtaani hivi. So utapata kuna watu wengi sana, ukiangalia tu hivi unajua these people are really, really struggling with life. Wanateseka. Juu ya life, yani life imeenda juu sana. Taxes zimeenda juu sana. Ndio unaona mtu kama ule anaenda anabeba kitu kama ile. Guys, it's the high time tumuite Mungu and for sure watu wachukue kula. Mimi nilikuwa nimesema sitawahi chaguana, but it's the high time watu wachague kula au watu waende nyumbani cause I'm sorry guys. Yeah, waende nyumbani cause yo mahali imefika. Mahali imefika, it's becoming bad. It's becoming serious. Yani watu wako na stress, wako na depression, watu wanajiua, watu wanauana na ni mashida, si kitu ingine. Watu wanauana juu ya mashida kila mahali. So it's the high time guys tuombe Mungu. It's the high time tujaribu mahali huko, waendelea tu kuwork hard, tukikuwa na ile imani ati siku moja kutakuwa kukua uzuri. Anyway guys, mambo ni mengi, wakati ni mchache, mimi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye, much love and take care. Bye bye.